Good morning Tanzania, karibuni sana asubuhi ya leo, wakati huu wa asubuhi kwa ajili ya kupata habari mbalimbali kutoka hapa AyoTV na millardayo.com katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Ni furaha yetu kuwa hapa mbele yetu kwa ajili ya kuletea habari zote hizi kupitia magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Upo na mimi Alice Tupa ambaye nitaletea habari hizi zote. Hatuko peke yetu, tunao Vodacom. Vodacom wanakuambia kila siku kwao ni good news. Na kikubwa zaidi ni kwamba bado ile promotion ya Tuzo Point inaendelea. Wewe endelea kufanya malipo yako na M-Pesa, kwani kila unapofanya malipo yako na M-Pesa ndivyo unavyojiongezea tuzo hizo. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama reli, fuata maelekezo. Vodacom haija anafurahisha. Upo tayari? Nianze na magazeti ya Hard News kama kawaida, na leo ninaanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti hili katika ukurasa wake mbele, habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele inasema kwamba Ndugai asema Lissu asubiri muziki wangu. Hii ndiyo habari kubwa kwa siku ya leo kupitia gazeti la Mwananchi kupitia ukurasa wake wa mbele. Lakini vile vile kuna habari picha hapa na maelezo yanayosema kwamba kamati ya bunge ya mhoji CAG dakika 156 Dodoma. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad akipita kwenye mashine ya ukaguzi alipokuwa akiingia bungeni kwa ajili ya kuhojiwa na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge jijini Dodoma jana. Ni habari picha hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo ya Jumanne. Lakini vile vile kuna habari inasema kesi za wanawake kuwapiga waume zao zaongezeka Lindi. Hii ni habari nyingine kabisa ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini vile vile kuna habari inasema baraza la mawaziri lafuta vati ya umeme Zanzibar. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini vile vile tozo huduma za mabenki tozo huduma za benki zaongezeka asilimia 50. Hii ikiwa ni habari nyingine pia ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa sita. Waarabu waitega Simba ligi ya mabingwa Afrika, habari ya michezo hiyo. Lakini vile vile tunao pia habari ya burudani inayosema Lulu aanza kukutana na mashabiki wake. Habari hii utaipata kupitia ukurasa 21 wa gazeti hili la Mwananchi. Ni habari zote kwa siku ya leo ambazo zimepewa kipaumbele kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini nyingine mbalimbali zipo katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Pata nakala ya gazeti hili basi uendelee kuzisoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi vile vile kuna habari za michezo, na habari hizi kwa siku ya leo zinasema kwamba ligi ya mabingwa Afrika, Waarabu waitega Simba, lakini vile vile Yanga Sport Club Singida kazi moja. Ni habari zote hizo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi zikiwa ni habari za michezo. Habari Leo pia kwa siku ya leo tunalo hapa mezani kwetu likiwa na habari inasema Zanzibar yasamehewa bilioni 23. Hii ndio habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Vile vile kuna habari nyingine mbalimbali zinazosema madai iwepo kundi la kigaidi nchini yakanushwa. Hii ni habari nyingine pia kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili, na habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa tatu. Lakini vile vile Tundu Lissu aumbuka ni habari nyingine pia ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Wastaafu wa EAC kuchagua nchi ya kulipwa mafao yao. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Vile vile kuna habari inayosema Yanga kujiuliza kwa Kariobangi. Ni habari nyingine hiyo kupitia ukurasa wa gazeti hili la Habari Leo, likiwa ni habari ya michezo, na utazipata habari hizi zote kwa siku ya leo kupitia ukurasa mbele kwa kupata nakala ya gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo vile vile ni habari za michezo na burudani, habari hizi zikisema kwamba Yanga Sport Club kujiuliza leo. Lakini vile vile kuna habari inasema michezo kubahatisha pigwa stop Uganda, balozi ya watia moyo wachezaji Simba, lakini vile vile mwimbaji wa Injili anusurika kifo Kenya. Ni habari zote hizo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Pata nakala ya gazeti hili basi kwa habari mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Uhuru kweli daima vile vile limeandika dakika 228 za CAG mbele ya wabunge, atinga na mkoba unaodaiwa kusheheni vielelezo, ofisi bunge yatoa neno, Halima Mdee zamu yake leo. Ni habari hiyo kubwa kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile kuna habari inayosema waziri afichua madudu uuzwaji dawa za mifugo. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Janja mpya wa wahamiaji haramu yashtukiwa. Hii ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru.
Lakini vile vile kuna habari mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru zinazosema kwamba wazazi CCM kula kwa ufugaji wa nyuki, lakini vile vile kilichokwamisha kesi ya bosi ATCL. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 10. Alshababu tena Kenya ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa unaoendelea wa 9 wa gazeti hili la Uhuru. Ni habari zote hizo kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru, habari za michezo kama zinavyoonekana hapo zinasema kwamba Zaira Usongo Everton, lakini vile vile Boko chini ya uangalizi Simba ni habari nyingine hiyo kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Uhuru, na habari hii inaendelea kupitia ukurasa 31. Kielelezo cha kataliwa kotini kesi ya Malizi pia ni habari nyingine hiyo kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Uhuru. Pata nakala ya gazeti la Uhuru kwa siku ya leo Jumanne basi kwa habari mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele na wa nyuma kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii pia limetufikia kwa siku ya leo hapa mezani kwetu likiwa na habari inayosema dakika 221 za CAG bungeni. Ni habari hiyo kubwa na inaonyesha na habari picha hapa CAG akiingia bungeni na ni habari hiyo pia kupitia ukurasa wa gazeti hili la Nipashe. Lakini vile vile kuna habari inasema adaiwa kumuua mdogo wake kisa mgao kishika uchumba. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa 3. Zanzibar yapata msamaha bilioni 23 TANESCO. Upigaji wa kutisha chanjo mifugo, chanjo shilingi 20,000 mfugaji analipia milioni 1. Ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe. Vile vile kuna habari ya michezo inasema Aussems arejea na moto mpya Simba. Pata nakala ya gazeti la Nipashe kwa siku ya leo basi kwa habari hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe vile vile habari za michezo kwa siku ya leo zinasema kwamba Aussems ambaye ni kocha wa Simba arejea na moto mpya Simba, asema subirini mechi ijayo kwa Arabu baada ya SportPesa Cup. Lakini Yanga yaitafuta tiketi ya Everton, ni habari nyingine hiyo. Higuain kutoa Chelsea leo pia ni habari nyingine ya michezo ya kimataifa kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Nipashe. Tunalo gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo. Gazeti hili lilikuwa limeandika CAG ahojiwa kwa saa 3, aingia viwanja vya bunge kwa utaratibu mpya, Mdee naye kikango ni leo. Hii ni habari kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania ambayo imepewa kipaumbele. Vile vile kuna habari inayosema amua mdogo wake wakigombea mahari ya dada yao, lakini ma-RPC wakangi mikononi mwa IGP. VAT kwa umeme wa Zanzibar yafutwa, chanzo cha mtindio wa ubongo mimba kuharibika chaelezwa. Lakini vile vile kuna habari ya michezo inayosema kwamba majeruhi yaitesa Tottenham. Ni habari zote hizo mbalimbali kupitia ukurasa wa gazeti la Mtanzania. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa siku ya leo basi kwa habari mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuangalie sasa habari za michezo na burudani kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo. Habari hizi zikisema kwamba Yanga Singida United kamili kwa SportPesa, lakini vile vile JD atamani kazi nyingine na kidumu. Ni habari zote hizo za michezo na burudani kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Tunalo pia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu kwa siku ya leo. Gazeti hili limeandika CAG Assad ahenyeshwa kwa saa 3. Hii ni habari kubwa kabisa ikiambatana na habari picha hapa. Habari picha ikisema kwamba mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad akishuka kwenye gari kuelekea kwenye kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuitikia wito wa tuhuma zinazomkabili za kulidhalilisha bunge jijini Dodoma jana. Ni habari picha hiyo kupitia ukurasa mbele ya gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile habari nyingine inasema kwamba Lissu atikisa dunia kwa dakika 22, adhihirisha ni yule yule, atawala mijadala mbalimbali mitandaoni. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Wazazi walazimisha watoto wao kufeli. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. ZECO yafutiwa deni la bilioni 23, lakini askari wanne wahamishwa kwa tuhuma za rushwa. Yanga Sport Club yaanza kuzisaka milioni 60 leo. Zote habari hizi mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala Ya gazeti hili. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili vile vile Tanzania Daima kuna habari za michezo mbalimbali na habari za burudani. Habari za michezo zikisema Yanga Sport Club kuanza kuzisaka milioni 60, Mwinyi Zahera ataka akabidhiwe kabisa mwali, Simba yarejea yajipanga upya, lakini pia Ambundo kakitaka kiatu cha Okwi naye yafunguka kutoanika mali zake. Ni habari zote hizo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima kwa siku ya leo ya Jumanne. Tuingie sasa katika magazeti ya udaku na kwa siku ya Jumanne tunalo gazeti la Uwazi. Gazeti hili kupitia ukurasa wake mbele limeandika ndoa za siku hizi jamani, madai mume amnusisha kifo mkewe ni usiku wa manane. Ni habari hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uwazi. Lakini vile vile kuna habari inayosema sheria za kumng'oa ubunge Lissu ni hizi, CAG naye awekwa kitimoto Dodoma. Njemba baka watoto yatima 35 ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uwazi. Habari zote hizi mbalimbali kupitia gazeti hili la Uwazi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kupata nakala ya gazeti hili. Katika ukurasa nyuma vile vile la gazeti hili la Uwazi, habari mbalimbali zinasema licha JPM kusema waachwe, raia wanne wapigwa risasi, simanzi ya tawala, diwani ya charuka, polisi wafunguka. Vile vile marapisi wa Lugola mikononi mwa Sirro ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Uwazi. Basi pata nakala ya gazeti hili la Udaku la Uwazi kwa siku ya leo Jumanne kwa habari hizi mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tunamalizia na magazeti ya michezo na tunalo gazeti la Mwanasport. Gazeti hili limeandika Zahera atoa onyo kwa Yanga, mtakoma, atangaza vita kuu, ajibu mzuka wa panda. Ndio habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Habari nyingine inasema kwamba Masudi ashindwa kujizuia Msimbazi, ni habari nyingine hiyo pia. Ramani ubingwa imefichwa hapa, lakini vile vile kuna habari kumbe ngoma hanaga mpango, Jose Ibuka ampa email dili kwa Ozil, ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Kama unavyoziona habari mbalimbali za michezo kwa siku ya leo kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, unaweza kuzipata na kuzisoma kwa undani zaidi pale tu ambapo utakapopata nakala ya gazeti hili. Katika ukurasa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti ni habari za michezo za kimataifa. Tukizitazama habari hizi zinasema kwamba mzushi Mo Salah ashambuliwa kila kona. Lakini vile vile Pochettino amtaka Andy Carroll nafasi ya Kane, ni habari nyingine hiyo pia, hiyo ikiwa ni tetesi za mastaa wa majuu. Basi pata nakala ya gazeti hili la Mwanaspoti ili habari hizi uendelee kuzisoma kwa undani zaidi. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Mwanaspoti limetufungia katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Kwa habari nyingine, habari mbali za uchambuzi wa magazeti kama huu, ungana na mimi kwa siku ya kesho ya Jumatano. Habari nyingine, endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa.